Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 tumezunguka kila mahali, au sio? Lakini leo tunakuletea mtu mwingine tofauti kabisa, soko lingine tofauti ambalo alijawahi kushiriki kabisa misimu yote miwili ya Masoko Cup 2025. Soko la Kishua, yani soko pekee ambalo juu soko, chini soko, na building yake ni hatari sana, laitwa soko la Kisutu. Sasa bana, tumetoka feri wamesema, tumewaambia kwamba Kisutu wanashiriki, wakatia mkwara kidogo, wakasema kama inawezekana wasishiriki maana watoboi. Ukanda huu feri ndo mabingwa, wanaita soko namba 1, kata namba 1, wako karibu na Ikulu. Sasa tumsikilize meneja wa soko anatukaribishaje kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Madamu, habari?
Nzuri kabisa, za kwako?
Uko salama?
Niko salama, niko fresh.
Si tumefurahi kwanza mwanamama wa kwanza kuwa champion wa michezo, tumefurahi.
Asante sana.
He, bana, tumetoka feri na kuibia siri sasa meneja. Tumetoka feri, wao wanasema wao ni matajiri. Samaki mmoja ni mpaka 100,000. Wakasema bana, tumetuma salamu, tumeambiwa tunakuja Kisutu, tumetuma salamu, mchele haufanyi ndumba.
Yaani ni kweli kabisa. Na sisi Kisutu tuko tofauti sana na wenzani wenyewe wanajua. Sisi hapa ukinunua chochote kile ni kwenda kupika. Kimeshasafishwa nini kila kitu na nini, labda niseme kingine ni soko peke yake ambalo lina AC.
Soko pekee
lenye AC ndani.
Wewe umesema madam, zile shombo za samaki pale vipi?
Wasubiri sana. Tuna AC, tuna lift, tuna parking ya kutosha.
Soko lenye lifti, AC na parking ya kutosha.
Yaani kabisa, yaani wateja hawapati shida.
Ushindani upo kwa sababu masoko 24 makubwa hapa sasa hivi wanakuangalia Ilala, wanakuangalia Chanika Zingiziwa, wanakuangalia Feri, wanakuangalia Mabibo, wanakuangalia masoko yote makubwa. Unatoa onyo gani?
Yaani wasubiri, tunakuja. Japokuwa tumechelewa ila tunakuja. Nina timu ambayo ina vijana wadogo wana nguvu za kutosha, wanakimbia balaa.
Timu yenye vijana wa kutosha wanakimbia balaa. Okay, hebu tuambie kwa mtu ambaye sasa hivi anatamani kufanya biashara, hapa kuna business opportunity gani kwa soko la Kisutu?
I say kuna opportunity nyingi sana. Yaani waje waone, tuna biashara karibia zote zinazoweza kufanyika. Tuna biashara za nafaka, tuna matunda, tuna mboga mboga, tuna ofisi, tuna mashine, tuna ofisi za kushona. Yaani kuna kampuni hapa zinashona nguo za maofisini na nguo za wanafunzi.
Zote zinapatikana hapa hapa.
Zinapatikana hapa, lakini pia ni soko pekee lenye machinjio kubwa hapa Dar es Salaam, kwa maana ya soko letu la Kisutu na machinjio kubwa, lakini pia tuna eneo kubwa la kuuza kuku sio chini ya 150. Hizo ni keji tu, kwa maana yale mabanda. Hakuna sehemu nyingine kubwa kama hiyo zaidi ya Kisutu.
Kwa tuseme tunaposema Kisutu soko la Kishua tunamaanisha 100% ni soko la Kishua.
Yaani tunamaanisha asilimia zaidi ya 100 soko la Kishua.
Basi sasa na mimi official nasema bana, meneja wa soko la Kishua ni wa Kishua. Huyu hapa meneja. Sasa hivi imefika muda tuonyeshwe sasa uthibitisho kwamba ameshiriki, kwa sababu mabibo wale bana wanasema bana soko la Kisutu ile hapa. Madam, hizi ni risiti.
Yaani ili kulithibitisha hilo nadhani wenyewe mnaona Masoko Cup 2025 form namba 25, na haya ndio malipo yetu. Yaani tuko vizuri. Yaani wajiandae.
Hatari sana. Bana, tiketi iko hapo, tiki na boli. Msimu wa Masoko Cup 2025 soko la Kishua, wote wana account ya CRDB na wanafanya kuhifadhi pesa zao kidigitali zaidi. Soko la NIC hauwezi kuweka hela mfukoni, lazima unaweka pesa CRDB. So in case uko mtaani na hauna account ya CRDB, fika kwenye tawi lolote la CRDB, pata account, alafu anze kuishi Kishua kama watu wa Kisutu.
Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
E bana, msimu mwingine tena Masoko Cup 2025 tumezungumza na meneja wa soko. Sasa hivi tuko na wataalamu wenyewe, hawa ni wazee wa masoko. Masoko Cup 2025 kwa mara ya kwanza soko la Kisutu ndo la shiriki kwenye Masoko Cup. Tumetoka feri wamesema jamaa wajitoe tu kwa sababu hawana pesa. Tumeenda kule tumeambiwa ndo soko pekee lenye AC. Sasa sijajua wapi ni wapi nikae. Ngoja nianze na mahali. Ni aje mzee?
Poa mwanangu, vipi?
Kama kawaida.
Shwari kabisa.
Mpira upo hapa?
Aisee, zaidi ya upo.
Hapa pana mpira hapa.
Yaani vibaya mno. Yaani tulichelewa kwanza.
Unajua kuna masoko 24 tajiri Dar es Salaam yanashiriki Masoko Cup. Na wanakuangalia sasa hivi kwenye TV. Kuna mpira hapa brother?
Mpira upo. Yaani mpira upo na sisi Kisutu Market Football Club kuna mpira vibaya mno.
Kisutu kuna mpira.
Na sisi sio tunaingia tu. Kombe tunachukua.
Unashinda.
Sio tunashinda, tunachukua kombe.
Eh bana, jamaa amesema sio tu kushiriki lakini mnachukua kombe. Kuna Feri, kuna Mabibo, kuna Ilala, kuna Stemeke Stereo. Soko lolote kubwa unalolijua Dar es Salaam mpaka Mbweni Fish Market wapo. Unatoboa?
Yaani sana. Yaani kwa Dar es Salaam hapa nafikiri kwa soko kubwa kwanza. Kwa maana ya ukubwa na utajiri na nini, soko la Kisutu.
Sio Mabibo?
Ni soko la Kisutu baba. Halafu hapa kwa kandanda ndio lipo sasa.
Tumetoka Feri, jamaa amesema hili ni genge limejengewa tu vyumba.
Wafeli wakae kama feli baba. Wataona siku tukikutana nao. Wajitahidi ili tukutane nao. Sisi tunatoboa mpaka mwisho na kombe linakuja.
Umesema Feri wajitahidi mkutane nao?
Wajitahidi wasitoke mapema tu. Na kama inawezekana tupange nao mapema, wanatoka, sisi tunaendelea na mashindano.
Unawaambiaje Tandika? Tandika wamesema kombe la kwao.
Hakuna soko linaotisha soko hili la Kisutu. Kuna vijana baba wamejipanga hapa. Tandika wapi wapi, hii soko liko town kwanza. Sasa tunaongelea Tandika baba. Hapa soka lipo.
Bana, wanashiriki kwa mara ya kwanza. Msimu wa kwanza Mabibo bingwa aliondoka na milioni 7. Msimu wa pili Mabibo bingwa akaondoka na milioni 10. Midizini wanakusikiliza sasa hivi. Unawaambiaje?
Sasa huu msimu wa tatu Kisutu bingwa. Hakuna wasiwasi mzee. Milioni 7 itakuja Kisutu.
Sasa sio milioni 7. Pesa inakuwa nyingi zaidi ya milioni 10. Inakuja.
Inachukuliwa na Kisutu. Yaani ile pesa iliyopangwa kwenye ubingwa inakuja Kisutu baba. Hatuna wasiwasi, vijana vipo tumejipanga vizuri. Na kwa kuhusu masuala ya hela
au wewe mzee unajua vitu vyako wewe, una fitna wewe.
Hapa fitna imejaa, alafu ndio wazee wenyewe unaotuona sasa.
Ngoja nimuulize mzee hapa. Wewe mzee, wewe bana wewe mimi na wasiwasi na wewe. Mzee vipi?
Shwari, mambo Kama kawa mwanangu.
kama kawa. Mzee tusogea kidogo niongee na mwalimu hapa. Mambo vipi mwalimu?
Mambo kama kawaida ndugu yangu.
Unasema ni mwalimu ambaye hauna uchebe.
Yaani hatuna tatizo hapa. Yaani kama kawaida hapa vitu vyote vimejaa pamoja kusikika uchebe. Lakini mambo utayaogopa kabisa hapa yaliyo.
Nasikia unamchukua jogoo, unachukua ndimu, unaondoka na mali.
Hayo wasijali, hata kama walio kufanya hivyo mwaka 90 wakati wacheza mechi zao na wanacheza mechi zao na Argentina. Kwa hiyo sisi vitu kama hivyo jogoo wala hatutishi. Sio jogoo tunayo na kila kitu kipo hapo.
Timu ipo.
Tena usiseme tuna timu bora, kwa sababu timu ambayo ilishawahi kuwa na timu bora au timu mara nyingi inakuwa timu bora ni Kisutu kuliko masoko mengine. Hao ndio kwanza wanaanza, sio tushaanza toka kipindi hicho. Kwanza ya mashindano yenyewe mmechelewa sana kutufahamisha na kuwa nayo karibu. Sasa hizi inawezekana tena nafasi hizo katika mara tatu zote tungekuwa mabingwa sisi.
Sasa meneja wenu sio sisi. Sisi tumeambiwa bana, tulikuja mara ya kwanza mkatukataa, tukaja mara ya pili mkatukataa, mara hii mmetukubali.
Wazee labda klabu tulikuwa hatuna hizo, lakini sisi wazee wa klabu tunasema yani kwa msimu huu bingwa mtarajiwa au bingwa mwenye kombe lake atakuwa Kisutu Market.
Mamilioni ya watu wanakuangalia pale.
Yani wala usio na wasiwasi. Wachezaji wapo na tuna vijana ambao wachezaji sio washangiliaji kama kwa walivyositandika wapi wanaenda kuchukua sisi wachezaji. Sisi wachezaji tunao ndani ya soko. Hatuchukui mchezaji kutoka nje sisi.
Achukuliwe mchezaji kutoka nje.
Hatoki mchezaji kutoka nje, maana masoko maana yake nini? Huu ni upotoshaji wa mashindano yenyewe. Mashindano yenyewe yatakiwa lazima patikane watu ambao wako ndani ya masoko na washiriki physically. Soko na kuchukua mchezaji siku amchukue ligi kuu, siku amchukue wapi? Kwa nini sasa?
Hapo vijana unao.
Tena vijana wana talent kubwa. Mimi naona akionekana hata baadhi yao wataenda ligi kuu.
Unajua Mzee unanitisha. Mzee ananitisha bana. Bwana Saidi Mashaka ana wasiwasi na wewe, anasema unaweza ukauza mechi.
Aso kweli. Tukutane tu kwenye pichi.
Mazoezi hapo bro.
Tuko hapo, hatupo mbali. Njoeni tumtaona.
Yaani the way unaongea alafu ukiwasikia kauzu naona kama ushashindwa.
Waje tu. Yaani wao waje tu, sisi tunawakaribisha. Hata tuanze na yoyote tu, aje tu, tupo tayari.
Eh bana, tano hii hapa. Lakini unamwambiaje Feri?
Waje, sisi tunataka yoyote aje. Yaani waje wajipange tu.
Jamaa amesema hili ni genge lenye gorofa.
Genge lenye gorofa watakuja. Si hatuongei sana. Kwenye pichi ndo kutaongea.
Alafu akakuongezea kwamba hapa mchele, maharage, kule samaki moja 300,000.
Au sio? Wao waje. Si hatutaki kuongea sana. Tukutane tu kwenye pichi.
Eh bana, safi sana. Mwalimu vipi?
Fresh vipi mambo?
Uko baridi?
Nipo baridi.
Huyu mzee katutisha huyu.
Hapana, taarifa mimi nimezipata. Kwa hiyo na wewe vile vile nakupa taarifa, nifikishie. Nifikishie Mabibo, nifikishie na Feri, nifikishie na hapa nini Midizini hapa. Waambie hivi.
Kaka umewagusa Midizini?
Waambie hivi kuna soko la Kisutu hivi sasa lishaingiza timu yawe. Kwa hiyo sasa hiyo ndio hatari na ndio wenye mpira wao.
Mimi naomba nikuulize tena, umewagusa Midizini?
Nimekwambiaje hao Midizini hivi sasa tena shughuli imeisha. Yaani hao Midizini shughuli yao ishaisha. Hao wa Mabibo shughuli yao imeishaisha. Kwa hiyo cha msingi hapa tunawahitaji hao vizuri sana, tukutane nao kwanza waangalie mchezo wetu jinsi tunavyopiga sisi.
Eh bana, hawa jamaa wameingia lakini wameanza kutamani bato na Midizini kwa mara ya kwanza. Bwana Kasosola na timu yako yote, Bwana Kisutu anawataka, yaani wanawataka saa yoyote ile kuja kulizima na nyie. Sasa sijajua inakuwaje. Wewe mzee umeongea sana.
Mimi nimeongea sana lakini kwamba sisi tunataka Midizini. Hao Midizini kama wao wanakula ndizi, sisi tunakula kuku, ndio tunatamani sana uje wafike hapa.
Midizini.
Sisi tunataka hao Midizini hapa. Kwa hamu kabisa tunahitaji.
Kisutu wanawataka Midizini.
Sasa sisi ndio tunataka Midizini, kama kwanza tuanze nao wao sisi tuwachimbe vizuri. Wao kama wanakula ndizi, sisi tunakula kuku hapa.
Au tukupatie kigogo fresh.
Sisi tunataka wao Midizini kwanza. Tunataka hao wao sisi wafike hapa. Tuangalie sisi. Na tunawafanyia kweli sisi.
Mwalimu unacheza mpira lakini
Sisi tumecheza mpira zamani lakini sasa hivi tubakia sisi tumekabidhi
ulikuwa unazima namba ngapi wewe?
mimi na fullback baba, fullback namba 2.
Fullback. Apiti mdudu.
Piti mtu baba, mguu wa shingo mguu wa roho kaka. Piti mtu kakaangu.
Wewe Midizini unawataka.
Tunataka sana Midizini sisi. Tuna hamu nao.
Kwa nini mmechagua masoko yote? Ripoti wale pale wanakuangalia.
Sasa kama wao wanatuangalia sisi ndo tunatamani wao wafike hapa. Tupambane nao. Na tunatoa nishai sisi.
Wewe.
Tupo vizuri, tumejipanga. Asante sana.
Mimi mwenyewe speech imekata mzee. Mali njoo tuongee bana, njoo. Mzee wa Uchebe mwenyewe bana. Mzee wa Uchebe kaa hapa tuzungumze bana. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje mwana?
Kamera ile pale bana. Ehe. Huyu jamaa amesema anawataka Midizini. Wewe unawataka nani?
Hao Midizini kwa sababu mimi na wewe wote ndugu moja hapa.
Nyewe na Midizini ndugu moja.
Huyu mimi na huyu wewe sasa nataka Midizini waje hapa tuje kucheza nao. Kwa hiyo na mimi ndo hao hao waje hapa.
Wanajiita Barcelona wale.
Ndo wazuri hao. Sisi tunaruka nao vizuri tu.
Sasa kwa yani mimi nilikuwa nataka timu ziko 24, masoko makubwa 24, lakini nyewe mmemchagua Midizini.
Barcelona, huyo si ndio anaitwa Barcelona? Atakuja kukutana na Wamba hapa.
Anakutana na Arsenal.
Atajua kazi. Kazi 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 kazi.
Au sio? Bana, baada ya kumaliza kuongea na mashabiki sasa nimekutana na viongozi wa timu. Watu wanawataka Midizini, wanawataka Mabibo, watu wanawataka Feri. Nimeshapromisiwa hapa atapigwa mtu nje ndani. Mambo vipi meneja?
Shwari, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hivi hapa timu ipo au mbwembwe?
Hapa sio timu tu. Hapa vitu vyote vipo.
Mwalimu ukimaanisha nini mwalimu?
Kuna timu, sawa bwana.
Kuna wazee wa timu.
Kuna wazee wa timu.
Kuna vinavyofanya timu ishinde.
Kila kitu yani.
Kuna kuku hapa.
Yaani ndio kama kawaida. Kwa sababu kokote hii ndio chimbuko la kuku yani.
Kuna ndimu hapa.
Sio ndimu tu, hadi chumvi.
Ya mawe.
Ndio, unajua tena. Hadi viungu vipo hapa.
Vyungu vinauzwa nyuma hapa.
Wewe mwenyewe umeviona vile.
Alafu mwalimu umepoa.
Wewe unaniona kama nilivyo?
Unachukua kitabu tu. Ushindi umeondoka.
Yaani ushindi sana, timu yote itakayoingia hapa sisi watu wapige.
Eh bana, huu ni msimu wenu wa kwanza. Msimu wa kwanza Mabibo aliondoka na milioni 7. Msimu wa pili akaondoka na milioni 10. Sasa dau limeongezeka vipi? Unaambia pesa inakuja hapa ama?
Na sisi tulivyosikia kwamba dau limepanda na ndio maana tukaingia katika mashindano haya. Kwa sababu huko tulipoanzia sisi hatukuwepo, lakini tukajipanga, tukapangika na ndio maana tumetaka tushiriki na sisi katika mashindano haya.
Meneja, hii clip mimi nitaisave bana.
Sio kusevu.
Kishia makundi nitakufuata.
Sio makundi tu. Yaani kadiri itakavyokuwa wewe lazima tutafute tu. Makundi tutapita,
Kuna jamaa anaitwa Mbagala rangi tatu wale.
Au Mbagala si
Wale jamaa
au Mbagala si wanetu tu.
anasema shaona rangi 10.
Nasema hivi, sio Mbagala rangi tatu tu.
Rangi tatu nini?
Hapa ndio Kisutu. Rangi zote zinatokea sokoni.
Feri kasema hili ni genge lenye gorofa tu, genge hili.
Soko limeandikwa pale soko kula Kisutu. Sawa bwana, kule feli. Umeshaelewa? Hii ndio soko kuu la Kisutu.
Eh bana mali, mimi nakupa 5. Aisee mzee.
Naam.
Mambo vipi?
Njema tu.
Hivi wewe ulishacheza mpira?
Miaka mingi sana.
Ulikuwa unazima namba ngapi?
Namba 7, namba 11.
Unauita unautaka.
Na mpira unaoniheshimu mimi, sio kuheshimu mpira. Mpira uniheshimu mimi.
Bana.
Mimi ndo Haji Mwinyi.
Haji Mwinyi mwenyewe.
Yaani ndo mwenyewe huyo huyo mnomjua nyinyi huyo, huyo kopi.
Wewe ulikuwa unaficha mali.
Wilaya zote hizi hapa kuzungumza Haji Mwinyi ni mimi peke yangu, huyo kutoka Unguja huko. Hii Dar es Salaam.
Wewe ulikuwa unaficha sana mali.
Vibaya sana yani.
Anaitaka unampa lete.
Yaani vibaya sana ndugu yangu. Aliondoa hilo anondoa shaka kabisa yani.
Sasa vipi timu ipo Haji Mwinyi?
Yaani kwa kweli mimi ndio mwenyekiti mwenyewe wa timu, afu najiamini kwa vyovyote vile. Yaani timu ipo na timu yoyote ambayo tutaleta hapa, sio hao tu. Hata kukaribisha Simba Sports, Yanga Afrika, sasa tunawapiga tu.
Wewe unataka mechi ya kirafiki na Simba.
Yaani bila shaka yani. Yaani waite leo mchana kupe, hata tunawatafuta Simba Yanga, sio Simba peke yake, hata Yanga hao. Sasa tunawataka tu.
Wanafadu wanakufa mapema.
Yaani shehe wewe ondoa shaka kabisa yani, sasa timu tunayo kaka. Hapo sio tu mjini Dar es Salaam, Ilala. Dar es Salaam wapi? Ilala. Sio Dar es Salaam huko Mbagala. Mbagala kuna Dar es Salaam bwana. Dar es Salaam hapa Ilala ndio jiji lenyewe hili. Hata kama mpira hakuna hapa, mpira uko wapi ndugu yangu?
Ukiwa unasema, ukiwa una maana gani kusema Mbagala ni aje ni hayo? Wanakusikia.
Mbagala ndugu yangu, Mbagala kumechagua kwanza mwaka 2000. Huku toka miaka 60 huko watu wapo mjini huku. Mpira umeanzia hapa. Timu zote za Dar es Salaam kubwa ziko wapi? Zipo Ilala.
Sio Mbagala.
Wapi ndugu yangu bwana wewe. Unaona sasa Mbagala market sasa unaona sisi wewe ndugu yangu.
Na Feri unamwambiaje Feri?
Wale ndugu zetu, kwa kweli ndugu zetu wapo mjini nao. Tunawakaribisha lakini wakae kujua kama hii timu imeundwa.
Mabibo
Mabibo wale vile vile ndugu zangu, kama mimi ndo ndugu zangu zaidi. Wale mabwana nawajua vizuri sana yani.
Midizini.
Nawajua vizuri sana yani. Wote nadhani wanaona kwenye TV wananiona hivi. Wanacheza mpira na mimi wananijua yule bwana Haji Mwinyi kafika.
Sasa tufanye kitu kimoja.
Ndio bwana.
Mamilioni ya Watanzania wanakuangalia pale.
Haina shida.
Unasemaje?
Mimi nasema tu kwamba hili linabaki hapa Kisutu Market FC. Yaani kivyovyote hivi itavyokuwa lazima libaki hapa. Si hatubahatishi ndugu yangu. Uwanja wenyewe tupo mjini, manispaa mjini. Uwanja.
Unapiga, yaani unacheza unaangalia
Yaani unaangalia mji bali ipo hapo, Ikulu ipo hapo, ndio utafungwa ndugu yangu bwana.
soko lina AC,
Soko kubwa la kimataifa limejengwa hilo hapo hilo na mzee mwenyewe marehemu. Tunamwezi sisi asipate makosa kwetu sisi. Hatumfanyi makosa kabisa yani. Yaani tuna zimu zote sisi tunapiga yani.
timu zote.
Wajiandae zote tunapiga.
Ala!
Hao unaoita wewe hao Midizini, waambie tu kwamba kule kuna timu ambayo wao wamejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kugonga tu. Kwani hizi kwanza kuanzia 4 5 kwenda mbele. Yaani wajiandae kuhusu hilo yani.
Eh bana. Eh bana, sasa mimi sijui nikuulize nini lakini umekula
Ndugu yangu, hebu jiulize unaonaje kuna kitu gani ambacho kinachouzwa hapa? Hata ukiona hela hapo kina mama anakudhamini wanakula tu.
au sio?
Labda mjanja mjanja utoke toroke ndo anza kwa yule mjanja yule. Lakini kwa mkweli, ama maisha naenda tu mwana ndugu yangu.
Basi mimi nakupa 5.
Haina noma ndugu yangu.
Eh bana, Midizini hii sura msisahau.
Haina tabu, wananijua yani hao kando kote huko wananijua.
Feri hii sura msisahau. Na mimi hizi clip nitazificha.
Haina tabu hao. Haina shida, usijali.
Ukifungwa nitakutumia.
Shehe kufungwa. Labda sio labda unifungie Ramadhani lakini sio kufungwa kwenye ligi. Kitu ambacho hakiwezekani.
Bana. Bana, Masoko Cup 2025 mimi namaliza hapa soko la Kisutu. Nimeambiwa mpira upo, pesa ipo, Ikulu ipo. Tukutane uwanjani. Hakuna story nyingine, story ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote. Mkaitika tena. Na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.